Nami nilitenda dhambi jina la Yesu Bwana. Nilitenda dhambi pamoja na baba yangu, maana nilikuwa ndani ya baba wakati akitenda mabaya. Jinsi baba alikuwa baba katika viuno vya baba yake ambao ni babu yangu, babu yake alivyokuwa anatenda dhambi, dhambi zote Baba wa rehema zilizoficha Baba uso wako usionekane kwetu, Baba wa rehema, zilizofanya uso wako isipate kwenda pamoja nasi katika safari ya maisha yetu Bwana, kama Musa alivyosema ya kuwa Bwana ni kweli amepata kibali kwako na umemjua kwa jina lako Bwana, jina lake Bwana, na hakika yake wao wakiwa ni watu wako, na akikukumbusha ahadi uliyeapia baba zao ya kuwa utawafikisha katika nchi ya ahadi, na si Baba utatufikisha katika nchi ya ahadi, lakini dhambi Baba alizotenda Baba na alizorithi Baba na alizoturithishwa Baba sisi kama watoto wake imetufanya Bwana wewe Baba uwepo wako isitamalaki kwetu, uso wako usipate kwenda pamoja nasi. Lakini Bwana tunakusihi Bwana, ili tutakase Baba. Baba takasa baba yangu, utakase baba yangu, utakase nafsi, roho na mwili wake. Yandeberebekepo na makapa raba kapaka yando na makapa rende berebekemo na makapa yande beria bakama na yando na makapa raba rato kotone kemo na ma yanda bakapa rato na mana makama na ma nene kemo na ma Jehova, kwa kuwa wewe ni mtakatifu Bwana, katika jina la Bwana. Sema Bwana, katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Jioni ya leo tena tukiwa tumekusanyika baada ya safari ndefu tangu tulipoamka asubuhi Bwana, na ikiwa ni siku ya 14 ya Baba mwendelezo na maombi ya kufunga na kuomba, na Bwana tukizidi kuomba msamaha kwa ajili ya baba zetu, dhambi alizotenda Baba, dhambi alizo Baba, maana dhambi alizotenda baba yake Baba, wakati baba yake akitenda, naye alikiwa ndani ya baba yake ambayo ni babu yangu, nami nikiwa ndani ya baba yangu, dhambi zote alizotenda baba inanihukumu Baba wa rehema, zimeleta mabaya katika maisha yangu, imeleta mabaya katika familia ya baba yangu. Baba, naomba msamaha kupitia baba kwa dhambi zote zinazomhukumu baba, ama ni katika jina lake na majina aliyepewa, nami akinirithisha majina hayo Bwana, maagano na dhambi zilizokaa katika majina ya baba. Baba anayo jina lake, baba anayo jina la baba yake, baba akiwa na jina la ukoo Baba, natakasa Baba dhambi zilizokaa katika jina la baba, zilizokaa katika jina la babu, zilizokaa katika jina la ukoo, nami najitenganisha na maagano ya dhambi katika jina la baba, na maagano ya dhambi katika jina la babu, ya maagano ya dhambi katika baba jina la ukoo. Nami Baba wa rehema, nikiwa nimenunua ukoo mpya kupitia Baba wa rehema damu ya Yesu, nikijiunganisha katika damu ya Yesu na kufanyika kuwa kiumbe kipya katika damu ya Yesu. Maana wote waliompokea Yesu wamepewa kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu, nami nikipata kibali cha kuhamia ukoo wa Yesu Kristo, nikitoka katika ukoo wangu, lakini Bwana nikisimama kama kuhani mkuu Baba pamoja na Kristo Yesu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya familia ya Baba, kwa ajili ya roho ya Baba, kwa ajili ya mwili wa Baba, kwa ajili ya matendo ya Baba, kwa ajili ya kinywa cha Baba, kwa ajili ya Baba, mikono ya Baba, chochote alichokigusa kwa mabaya hatia, kuwaendea kwa waganga wengine, kuwaloga wengine, kuenenda katika mambo ya matambiko na dhambi yaliyoleta mabaya katika maisha yake, na ikawa ni urithi kwangu Bwana. Nami nasimama mahali palipobomoka, jinsi Kristo alivyosimama mahali palipobomoka na kuleta ukombozi, nami nasimama mahali palipobomoka kwa niaba ya baba yangu Baba, nikileta ukombozi katika baba yangu na maisha yake na ukoo wake Baba na maisha yake Baba, maana katika baba yangu inawezekana ikawa na familia, inawezekana ikaanzia Baba, maagano yote na mabaya yote katika damu ya Yesu nafanya utakaso kwa damu ya Yesu.
Nafanya utakaso katika nafsi ya baba, roho na mwili wa baba, matendo yote mabaya ya baba niliyerithi na tuliyerithi sisi wazawa wa baba. Baba ututakase kwa damu ya Yesu, ututakase Bwana kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yanayotokana na dhambi aliyetenda baba na baba yake, dhambi za kurithi, magonjwa ambayo ni matokeo ya dhambi, utusamee maovu yote kwa niaba ya baba na kuponya magonjwa yote, magonjwa yaliyekaa kwenye mwili yanayosubiria umri wangu unapoanza kuendelea na kufikiria uzee baba, magonjwa hayo yapate kutoka, magonjwa hayo yapate kutoka, kila ugonjwa yaliyekaa ndani yangu na kujificha katika damu, katika damu. Mimi ni damu ya baba, mimi ni mbegu ya baba, katika mabaya yote, katika mabaya yote, mabaya yote yaliyopenya kutoka kwa baba na kufikia kwangu baba, yaliyekaa kwenye damu yangu na kwenda kwenye damu ya uzao wangu, yaliyekaa kwenye mawazo, yaliyekaa kwenye mwili, yaliyekaa kwenye mifumo ya mwili, kama kuna magonjwa yote ya kurithi ya kutoka kwenye ukoo wa baba, kwenye damu, Baba wa rehema kwenye damu, Baba wa rehema kwenye mwili, Baba wa rehema kwenye uzao wa baba, maagano yote aliyefungishwa baba tangu akiwa mdogo, baba wa rehema, na baba yake na mama yake, inawezekana iko muunganiko aliyeunganishwa baba na ufalme wa giza, aliyeunganishwa baba na ufalme wa giza, miunganiko yote iliyoniunganisha na uzao wangu ikatuunganisha na baba na mabaya yaliyoniwiziwa. Yamkini alibebeshwa mkoba wa ukoo, yamkini alibebeshwa ukuhani wa ukoo, yamkini alibebeshwa mizimu ya ukoo, nasi tukafanyika kuwa ni mikoba ya mizimu, tukafanyika kuwa mipango ya manyoka, pango ya mashetani. Bwana, Bwana, jinsi kupitia mabaya, mabaya kupitia mtu mmoja yalipata kuingia kwa baba, kupitia mtu mmoja ambaye ni mimi, mabaya yote apate kutoka, mabaya yote apate kutoka, kila mabaya yanayonifuatilia, mizimu wote waliyekaa ndani yangu na ndani ya uzao wangu na ndani ya ndugu zangu, kwa baba yadhirike na kutoka. Mashetani wa kila aina waliyepenya kwa baba na kufika kwangu yatoke, majini na mizimu, majoka wote, roho zote chafu, roho za kichawi, roho za kimatambiko, roho za kimila, roho za kiganga zilizopenya kwa baba zikajificha na zimekaa ndani, zinanitesa baba, zinatesa maisha yangu, zinatesa uzao wangu, zinatesa hatua zangu, zinatesa kibali changu. Nasimama baba kwa niaba ya baba, kwa niaba ya baba, kwa niaba ya baba. Baba, tunarudi hadi kijijini alikozaliwa baba, mahala alizaliwa baba, maagano ya kijiji, maagano ya kijiji, madhabahu ya kijiji, madhabahu ya kijiji, anga, nchi na makusanyiko ya maji ya kijiji alikozaliwa baba, na maagano yote ya kijiji kile, mabaya yote ya kijiji kile, maagano yote ya umwagaji wa damu ya mifugo, damu ya binadamu iliyomwagwa katika kijiji alichozaliwa baba na kuunganishwa baba na uzao wake. Inawezekana yule baba aliyenilea si baba yangu, inawezekana baba yangu ni mwingine, inawezekana simjui baba, lakini baba, unajua baba, maagano walioficha yaliyojificha, malumbano kati ya ukoo wa baba mlezi na baba mzazi, baba wa rehema aliyeleta mabaya kwangu, wakinigombania ninafuta kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta magonjwa, nafuta laana, nafuta mabaya, kila maneno mabaya yaliyotamkiwa katika ukoo wa baba, katika kijiji kile alichozaliwa. Inawezekana ilitamkiwa hata kabla hajazaliwa, ilitamkiwa kwenye ukoo wake, ilitamkiwa kwenye familia yake, alitamkiwa baba yake, alitamkiwa mama yake. Haya yalikuwa katika viuno vya baba yake, akapata kutamkiwa, nami katika viuno vyake nikatamkiwa. Baba, nafuatilia sasa katika baba wa rehema, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne na cha tano. Baba, kurudi nyuma, ninafuatilia miunganiko yote, maagano yote, mabaya yote, balaa zote, nuksi zote, nuksi zote, nafanya utakaso kwa baba yangu na mifumo yote ya baba yangu. Baba yangu hata kama Alishatangulia mbele haki, lakini tuliunganika, maana Baba wa rehema, maagano ya mabaya aliyetenda Adamu ilileta mabaya kwa watoto wake, akala katika matunda mchanganyiko ya mema na mabaya, na hatimaye akazaliwa Kaini kama baba wa rehema mabaya, akazaliwa Abeli na Seti kama mema. Nami Baba, isije ikawa mimi ni baba mbegu ya mabaya, unikomboe Baba, unifanye kuwa mbegu njema, unifanye kuwa mwana wako, unifanye kuwa mwana wako. Hebu sasa twende mbele za Bwana sasa, nenda kwenye kijiji chako umfuatilie ukoo wa baba yandedekeponama ratapakapa yatokotonakapa yandederiabakamanama yandabarabakamanama endabadabakamanama kama na kama na makama endaberia makama na manama. Kila mmoja anakwenda kwenye kijiji chake alikozaliwa baba yake, ama mkoa aliyezaliwa baba yake, ama baba yake, mahala popote alipozaliwa baba, mahala popote alipozaliwa baba, na muunganiko baba wa eneo hilo, na baba maagano yake, na madhabahu yake, na kafara zake, na mabaya yake. Tunakwenda kwenye kila kijiji aliyezaliwa baba wa kila aliyepo hapa, ama mahala popote, na kwenda kwenye kijiji alichozaliwa baba yako, alichozaliwa baba ya mtu huyo, neke mwana makapa yatakapa yatakapakapa akapakapa yatakapakapakapa yatakapakapakapa yatakapa yatakapanamakapa yandeberia bakapanama endabarabakamanama endeberia bakamanama endabakamanamakamana mashera yote, kila mti baba mkubwa katika eneo aliyezaliwa baba, na majina kuandikwa pale, majina aliyesajiliwa kwa damu iliyomwagwa baba ya wajukuu, ya watu vitukuu, ilekwe baba, baba watoto, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Nafanya ukombozi kupitia jina la Baba, kupitia Baba na majina yako Baba, na majina ya watoto wako Baba, katika kijiji kile, maagano yaliyofanyika, mabaya yaliyofanyika, laana ya kijiji, laana ya ardhi ya kijiji, mabaya ya kijiji, mashetani ya kijiji, laana ya kijiji, yandeberia kapa, yandona kapa kapa, yatakapa, yababababababa, yandeberia babababa, endeberia bakamanama, ondeberia bakamanama, endabana bakamanama kama, endabana bakamanama kama, endeberia bakamanama kama, endabana bakamanama, yanda bakamanama kama, endeberia bakamanama kama, endabaria bakamanama kama, endororo kotona kama, yanda barabakamanama, endebene kemonama, enda kamana makama, enda bana makama na makama, enda bana makama na yandeberia bakama na enda bana makama na yandeberia bakapa na makama, endo kotona kama na makama, endeberia bakama na mashambo na enda bana makama na manama, enda bana bakama na endeberia bana bakama na enda bana makama na makama, enda bana makama na makama. Atamana makapa, yandona makapa na makama, enteberia bakapa na makapa, entokotone kemo na makama, entabaraba kama na makama, entabaria kama na makama, onteberia bakama na makama, onteberia Eria tona makapa nama, indeberia kama na makapa, ondeberia baba kapa nama, endeberia takapa na makama, otaba kama na mashande nama, ondabaraba kama na makama, endeberia kemo na makama, ondeberia kapa nama, ondabaraba kapa na makama, endeberia raba kapa nama, ondabaraba kapa nama, yandabaraba kapa na manama, endororo kotone kemo nama, yandebe kemo na makapa nama, indororo kotona kapa, yatapa kapa kapa, yatokotona kapa nama, endeberia bakamanama, endeberia barabakamanama, endeberia bakamanama shandunama, endabarabakapanama shandunama, endokotona kama na makamanama, endabarabakapanama shandunama, endabarabakamanama kapa, etokotona kapa, yatokotona kapa, yatokotona kapa, yatokotona kapa, yatokotona kapa, yandabakamanama kapa, endokotona kamana makapa, endabakamana makapa, yatona makamana makapa, yatona makamana makapa, yandeberia bakamana makama, ondeberia bakamana ma, endabarabakamanama, yandabarabakapanama, yanduna makapana mashandunama, akabana makapa. Akapanama, endeberia bakapanama, endeberia bakamana makama, endokotone kemona makapa, endabaria kamana mashando nama, endabaria kapana makama, onde kepona makapa, yanda baraba, raba na makapa, yatona makapa na makama, onda baraba kapanama, Enda barabakapanama yanda bakapana makama indokotonekemonama yandeberia kapana mashandonama uteberia bakama na makama katika vijiji vyetu Bwana, katika vijiji vyetu Baba, kule alikotoka Baba, kule ndiko asili ya mabaya. Nami Baba leo nakwenda Baba na mtu huyo Baba, nashika roho yake, twende kwenye kijiji chako alikozaliwa baba yako, ulikozikwa kitovu chako, ulikozikwa kitovu chako, mimi nakwenda na wewe kule kule. Sasa kila mwanagizo kutende wote na Kristo tuko pembeni mwetu katika vijiji walipozaliwa wazazi wetu, baba zetu na vitovu vya baba zetu vilivyozikwa na kuchangamana na magonjwa ya kimatambiko na vitovu vyetu yakaparaba rabakapana makapa ondebelebakapana makama endabarabakapana makama endeberia makama na makama ondeberia makama enda bakapana makama endeberia kapana makama endeberia ratakapakapa yatakapaka yakakapa yatokotonakapa yakakapa yakatakataka yakataka yatakapa rabakapa yatokotonakapa yandabaraba rababababababa yabababababa yabababababa yabababa yabababa yababababa yandabababa endebebebe yabababa yandababa yababababa yandebebaba yandabababa yandabababa yandebebebe katika mito na Baba, katika Baba chemichemi zote za maji yandeberia bakapa ratokoto, katika mti ule mkubwa, katika mibuyu Baba rindeberia bakapa ratakapakapa yatokoto na kapa, katika ule mchumba Baba iliyekuwa ni ya bibi na ya babu rinda barabakapa yatokoto na kapa, katika nyika yatokoto na kapa rabakapa, katika Baba boma rindororokoto na kapa, katika mashamba Baba rindebekebo, ile shamba Baba ya kukutania Baba, ya kufanyika matambiko Baba, tuliyekutanishwa Baba, tuliyekutanishwa Baba, iliyofanywa matambiko Baba, tuliyenyweshwa dawa za maagano, tuliyenyweshwa Baba mamba kapa raba baba kapa ratokoto na kapa yanteberiaba rataka ratatata ratatata rabaka. Nikirudi Baba hadi nyuma kule Baba, ujauzito aliyetungwa ya baba yangu Baba, na akiwa tumboni mwa baba yake, maagano yote Baba katika kijiji chake, mahala popote, mkoa, wilaya, kata na taifa aliyezaliwa, yandeberia bakapa yatokotona kapa yandaba nenda baraba raba baba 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 kapa rindororokoto na kapa, muonekano wake na makapa rindororokota, hatima yake, tabia zake, nyota yake baba kapa akiwa tumboni mwa mama yake rindororokoto na kapa, maagano yote ya kuchanjwa chale mama yake akiwa tumboni mwake, ya kunyweshwa dawa za kienyeji akiwa tumboni mwa mama yake, maagano yote yaliyofanyika akiwa tumboni neke pona makapa raba kapa rata kapa ratokoto na kapa rende berebe raba baba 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 ya baba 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 endeberia baba baba ya endeberia baba baba enda baba baba ya endeberia bakapa yandabakapa yatokotona kapa yatokotona kapa yatakapa yatatata yatakapa yatokotona kapa yandabaraba rababababa yandeberia baba endabababa yabababa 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 baba yandeberia baba yandababa kapa yatokotona kapa yandeberia bakama endabaraba kama na makapa endokotona kama na makapa endeberia bakama na mashando na endabaraba kapa na makama ondeberia bakama na makapa endabakapa na makapa rindororokoto na kapa endabakama na mashando na endororokoto na kapa yando na makapa na makama endabaraba kapa na makama ondeberia bakapa yando na makapa kapa endokoto nekemo na makapa rindororokoto yandaba yababa yandeberia baba baba yanda baba baba baba, ukombozi kwa baba tumboni mwa mama yake indeberia baba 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 ya baba baba baba, asili ya mabaya yanda baba baba akiwa tumboni mwa mama yake, na mimi nikiwa tumboni mwa mama. Maana kama alipokuwa tumboni mwa mama yake alifanyiwa maagano, naye alinifanyia maagano nikiwa tumboni mwa mke wake. Yanda kapa raba kapa kapa retokotona kapa endeberia bakama na makapa endeberia bakama na makapa enda baraba kapa na makama Endororokoto na kemo na ma yanda barabakama na makaba ondeberia bakapa na makapa endororokoto na kapa inda babanda bakapa endororokoto na kapa endebekemo na makapa endeberebekemo na makapa endororokoto ne kemo endabarabakama na makaba endebe kapa na makama endeberia bakama na makama ondabarabakama na makapa endabakama na makama. Wakati wa kuzaliwa Baba, maneno aliyesema mama wakati wa kujifungua Baba, kupitia uchungu aliyesikia Baba, reba kapa akasema maneno kinyume Baba, nekemo na makapa na yatengua Baba, aleba kapa ratokoto na kapa kapa yatakapa ratakapa yatakapa muunganiko wote Baba na Baba wa rehema wote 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 wakunga walimzalisha mama rindeberia makapa ratokoto na kapa alichosema Baba rindebekepo na makapa yake yando na makapa Baba wa Baba endokoto na kapa katika kuzaliwa na katika uchanga wake aliyefanyiwa Baba vyote, ama alifungiwa Baba wa rehema agano lolote Baba wa rehema la fundo kwenye mkono Baba katika rangi nyeusi ya watu wasimuone Baba, aliunganishwa na ufalme wa giza, aliunganishwa na mababu yake kwa kupewa jina yamkini mashetani wale ama mizimu wale walikuja katika kumtesa, naye akilia akapewa jina ama la babu ama ya ndugu, na Baba katika jina ikaingizia kwake mabaya ratokoto na kapa mabaya aliyepenya katika jina aliyepewa Baba na majina yote aliyepewa Baba yandeberibe rabakapakapa yatakapa yatakapa yatakata ratakapa rindororokoto anakuwa Baba rindeberia bakapa katika utoto wake yandabakaparabakapa zote Baba ya vyakula aliyelishwa na mabaya aliyefanyiwa Baba, muunganiko wote aliyeunganishwa ama kupitia nywele zake za kwanza Baba zilizonyolewa, kucha zake na Baba kitovu chake Baba, na chochote Baba kilichochukuliwa kwake Baba, mbebekeponama rabakapa yatakapa yamekuwa ni makabrasha ya adui shetani kutesa maisha yetu sisi tuliowaokoa Baba, rindeberebe rabakapa nafsi yake Baba, roho yake Baba, mwili wake Baba, katika utoto wake tunafanya ukombozi, tunafanya upatanisho, maana heri wapatanishe, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Na Baba, maagano ya mabaya yote katika utotoni Baba, inawezekana aliunganishwa na utawala, maana inawezekana ukoo wake uliunganika na uchifu Baba, ama utawala Baba wa ukoo, utawala wa Baba wa kabila yandekeporato ratokoto na kapa yandeberebe rabababababa yabababababa yandebebebebe yandabababa yabababa yababababa yandebebebebe endabababa yandabababa yababababa yandabababa yabababa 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 yandebebe baba yabababa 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 endebebebe endabababa yabababa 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 enda baba baba enda baba baba yande bebe bebe inda baba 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 yande bebe bebe enda baba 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 ya baba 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 yande bebe bebe baba baba yakaka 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 yandunama rata baba baba ende bebe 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 baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba enda baba baba enda baba baba enda baba baba yande bebe bebe enda baba baba ya baba baba mapando yote yaliyo katika udogo wake nang'oa yote Baba, nang'oa vyote Baba, nang'oa kwenye uzao wake, nang'oa kwenye maisha yake, nang'oa kwenye Baba neke kona makapa raba kapa akapa yatatata yaka yatokoto yanda baraba ya baba ya baba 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 ya baba baba ya baba baba raba baba yande bebe enda baba baba raba baba baba ya baba baba yande bebe ya baba baba yanda baba yande bebe ya baba raba baba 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 yande bebe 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 enda baba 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 yanda baba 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 enda baba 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 yande bebe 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 enda baba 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 enda baria baba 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 enda beria baba baba enda baba baba kama onda beria baba kama na makama onda beria baba kama na kukua nenda kapa yamkini alichaguliwa na babu yake ama baba yake na kumfanya kuwa ni mkoba wa kwenda kubeba dawa za aliunganishwa katika ufalme wa giza wote na vunja matano yote na Alama zote, antena zote yaliyowekwa kwa baba na amekuwa yakitesa maisha yetu sisi ambao ni uzao wake. Yandekepo rabakapa ratakapa, alipokuwa baba na kuingia mama na kuoa mama na kuingia baba kwenye agano la ndoa, mabaya yote yaliyotokea baba katika baba mahusiano, katika kuoana baba yatokotokatia baba na mama tunakapa ujauzito wangu baba wa rehema na mabaya yaliyotokea katika ujauzito wangu, nami nikiwa katika tumbo la mama baba na ujauzito wangu miezi 9, maagano yote ya maneno yaliyotamkwa ama na baba ama na mama kwa sababu ya kukwazwa na baba ritokoto akapa ratakapakapa yando na makapa, tunamtakasa baba, tunamtakasa baba, tunamtakasa baba, tunamuondolea dhambi zote aliyetenda baba katika kuzaliwa kwangu, katika kukua kwangu. Inawezekana baba kusimama katika nafasi yake kama mlezi na mzazi, na hatimaye Bwana hata mimi kasirikia baba. Baba, tunawasamehe baba zetu katika maeneo yote, waliyetenda mabaya, waliyetendea mama zetu, waliyetendea familia, waliyetendea ukoo, waliyetendea ndugu. Yandaraba ratakapa yandaba yabandabakapa retokotonakapa yandabakapa na makapa yando na makapa na makapa endokotonekemo na makapa indabariabakama na makapa ondabakapa indibiriaba ratakapa ratakapa ratokotonakapa yando na makapa na mabaya yote Baba yaliyounganisha watu hawa waliopo mbele yako, waliomimina mioyo yao Baba na baba zao na mabaya katika dhambi walizotenda baba zao. Sasa nachukua mamlaka ya kuondolea dhambi zote waliopo katika eneo hili, wanayetufuatilia mahala popote, waliounganika katika ibada hii. Baba, ninaondoa dhambi zote ambaye asili yake ni baba. Ninaondoa muunganiko wa dhambi Baba, kupitia tabia, kupitia Baba wa rehema muonekano, kupitia Baba mwili, kupitia Baba viungo vya kimwili na kiroho. Ninaondoa dhambi zote kwa kila aliyopo katika eneo hili aliyeunganishwa na baba yake kwa sababu ya mabaya ya baba, kwa sababu ya mabaya ya babu, kwa sababu ya mabaya ya mama, kwa sababu ya mabaya ya bibi. Yanda kapara tokoto na kapa na matokeo yake yote, uwasamehe maovu yote baba zao na kuwaponya hawa baba magonjwa yote Baba, na kata magonjwa ya kurithi Baba, magonjwa yote ya kurithishwa aliyerithishwa, ninaamrisha magonjwa hayo yatoke ndani yako, yatoke ndani yako. Ninaamrisha nyamaza sasa, nyamaza. Baba, tazama watu wao, tazama hatua zao, tazama hatima zao, tazama nafsi zao, tazama roho zao. Wamejitakasa Baba, wamejitakasa Bwana, nami nakamilisha utakaso mahala popote Bwana ambao hawakutakasika Baba kwa sababu ya dhambi waliyepata kupitia kwa baba zao, nami nafanya upatanisho kwa ajili ya baba wao na baba zao. Kama kuna jambo lolote ambao baba yake alitenda baba pasipo kujua ama kwa kujua, na ikawa mlango Baba ya upenyo wa dhambi, ya upenyo wa magonjwa, ya upenyo wa mabaya, ya upenyo wa balaa na nuksi, ya laana zote Baba wa kutamkiwa mabaya kupitia kwa baba na mabaya kupata watu hawa, nami nachukua mamlaka Baba, maana ni heri wapatanishe, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Kama Musa aliposimama Baba wa rehema kwa niaba ya wana wa Israeli walioabudu ndama, akasema ya kuwa mmetenda dhambi iliyo kuu, lakini mtapanda tena mlimani, niende kwa Mungu nifanye upatanisho kwa ajili ya dhambi zenu, nafanya upatanisho kwa ajili aliyekaa hapa na kwa niaba ya baba yake nafanya upatanisho, naondoa dhambi zote zilizounganika na magonjwa, zilizounganika na balaa, yalizounganika na mabaya yote. Yamkini baba yake alikwenda kwa waganga ili apate mali, akauza nafsi yake ili apate cheo kwenye uganga, ama baba katika ukoo akamuunganisha huyu baba na mabaya. Ninamsamehe baba yake Baba kwa muunganiko wa upande wa giza, nafuta mabaya yote kwa jina la Yesu. Ninakutenganisha na mabaya ya baba yako kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapambo yote yaliyokuunganisha na mabaya kupita kwa baba yako kwa jina la Yesu. Natenganisha nafsi yako na ya baba, natenganisha roho yako na ya baba, natenganisha mwili wako na ya baba, natenganisha maisha yako na ya baba. Na kuanzia sasa nuru iangaze katika maisha yako, nuru iangaze katika maisha ya baba aliyetangulia mbele ya haki, lakini Aliacha mabaya baba aliyepo hai, maana wakati wa utendaji wa mabaya ulikuwa kwenye viuno vyake, kama Lawi alipokuwa katika viuno vya Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka kwake Melkizedek, na akahesabiwa haki ya kuwa alitoa. Nawe ulihesabiwa mabaya, maana ulitoa mabaya kama baba yako alipotoa kwa waganga, alipomwaga damu isiyokuwa na hatia. Nami kuanzia sasa na kutenganisha na kiuno cha baba yako kwa jina la Yesu, na kutenganisha na damu ya baba yako kwa jina la Yesu, na kutenganisha na maisha ya baba yako, na kutenganisha na mabaya ya baba yako, na kutenganisha na mabaya ya familia ya baba, ya ukoo wa baba, ya ukule kwa wajomba wa baba, na kutenganisha na mabaya yote. Na Baba, ninafunga Baba wa rehema muunganiko kwa kizazi kilichopita. Hiki ni kizazi kipya. Ninahamishia kila aliyopo hapa kwenye kizazi hiki kipya. Ni kizazi cha uzao wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Nami nawaunganisha na Ibrahim, na waunganisha na baba wa rehema Shem, na waunganisha baba wa rehema na Nuhu, na waunganisha baba wa rehema na Lameki, na waunganisha na Metusela, na waunganisha na Enoko, na waunganisha na Yaredi, na waunganisha baba wa rehema na hakika yake mpaka kwa damu, na waunganisha baba wa rehema na Ibrahim. Baraka za Ibrahim zikupate, baraka za Daudi zikupate, baraka za Yesu zikupate. Uwe mwana wa Mungu kuanzia leo, na mabaya yote natenganisha na komboa na baba yako hakika yake. Maana yake baba akikombolewa na wadogo zako na wakubwa zako na ndugu zako wa damu waliozaliwa na baba na mama, na fanya utakaso. Na Baba, natukuza jina lako, maana mambo mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Aina baba kama haya yaliyemsibu mtu huyu kupitia kwa baba isingewezekana mpaka kwa kufunga na kuomba. Na kwa baba wa rehema, mafunuo uliyotutoa katika baba wa rehema, mfungo huu, nami natukuza jina lako. Ninaondoa matokeo ya magonjwa, ninaondoa matokeo ya vifungo, ninaondoa matokeo ya vifuniko, ninaondoa maagano yote, ninaondoa laana zote, ninaondoa baba wa rehema kila uvimbe kwenye tumbo, ninaondoa baba matokeo mabaya yote, naondoa balaa zote, vifungo vyote ninaviondoa sasa. Ritokotonakapa yandunakapa rabarakapa retokotonakapa yabababababakapa yatokotonakapa ratakapa retokotonakapa memeketonama, na kwenda kwenye nafsi yake, na kwenda kwenye roho yake, na kwenda kwenye mwili wake, na kwenda kwenye kijiji chake, na kwenda kwenye familia yake, na kwenda kwenye nafsi yake, na kwenda kwenye baba kijiji chake, na kwenda kwenye boma lao, na kwenda kwenye ile ardhi aliyezaliwa baba yake, na kwenda kwenye aliyezaliwa baba yake, na kwenda kwenye ile mti, ule mti ulioandikwa majina ya baba yake na ndugu zake, na kwenda kwenye ile ukoo, na kwenda kwenye ile familia. Ninaagiza sasa atoke baba yake katika ile familia. Ninaagiza sasa mashetani wote, majini na majoka wote, kila urithi wa mabaya yaliyekupata kwa sababu ya baba, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwako na kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mabaya yote yaliyotenda kupitia kwa baba yako ninakata, ninakutenganisha nayo. Magonjwa yote yaliyoanza kukunyemelea, presha, kisukari na kifua kikuu na magonjwa mengine yote yaliyekaa kwenye ukoo kupitia baba yalikunyemelea, na yakata na yaondoa. Na kuanzia sasa nimekutenganisha na kizazi kilichopita. Hiki ni kizazi kipya na imejengwa juu ya mwamba. Maana Yesu akasema kuwa watu wale wanayesikia neno lake na kulitii, kulishika, ndio wanayependwa na baba yake, na hao ndio wanayekuwa mfano wa mtu mwenye akili ama maarifa aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, ikaja mafuriko, nyumba isibomoke. Na kujenga juu ya mwamba, na kujenga juu ya neno, na kujenga juu ya mwamba. Anayekuja kukufikia ajikwae katika mwamba, pasuke pasuke. Anayekuja kwako akute mwamba imezuia njia yake na nyumba yako. Hata ikitokea mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya laana, mafuriko ya mashambulizi, mafuriko ya mabaya yote, nyumba yako na iwe imara, maana imejengwa juu ya mwamba. Na katika jina la mwamba, na mtu mmoja aseme ni Yesu. Pigia Bwana makofi makubwa. Naomba ukae kidogo kabla tujamaliza. Leo ni siku ya 14 ya mwendelezo wa mfungo wetu. Wiki hii Roho Mtakatifu alituongoza tusimame kwa niaba ya baba zetu. Asikudanganye mtu. Dhambi unayoona duniani iliingia kupitia kwa baba. Ndio maana dhambi ya asili inatufuatilia, lakini kupitia kwa baba zetu. Kwa nini Yesu Kristo hakuwa na dhambi ya Adamu wa kwanza? Ni kwa sababu Yesu Kristo hakuwa ni uzao wa mwanaume. Hakuwa ni uzao wa mwanaume. Sisi ni uzao wa baba zetu. Sisi ni mbegu za baba zetu. Ndio maana Lawi alikuwa kwenye kiuno cha Ibrahimu, sio kiuno cha Sara. Ndio maana sisi ni mbegu za baba zetu. Inawezekana ukatoka katika mrengo wa kushoto ambayo ni mbegu mbaya. Adamu alikuwa na mchanganyiko ya mti wa mema na mabaya, mbegu ya mema na mabaya. Ndio maana nasema hivi, tunaposimama kwa ajili ya baba, si kawaida. Hujajua ya kuwa hakuna kinachoweza kusibu maisha yako kama ni mabaya pasipo kupitia kwa baba. Lazima iombe ruhusa kwenye ukoo wa baba. Ndio maana kijijini alikozikwa kitovu cha baba yako, bibi alikuwa mkali mama yako alipotaka kumpiga chenga kwenye kitovu chako, kwa sababu anajua alikoweka kitovu cha baba yako, anajua mahali alipounganisha vitovu vyote vya ndugu wa baba zako na baba yako. Sasa ndio maana unaona mabibi wengi sana akisikia kajukuu kake kamezaliwa mjini, anapanda gari haraka, kazeeka. Yani anakuja, yani anaiwahi kitovu kabla haijaanguka. Anasema sasa mimi nitakuwa na wewe na mjukuu wangu, nitakaa na mjukuu wangu, wewe kafuefue kule. Hutajua wakati gani ambao kitovu kilianguka na hujui kitovu kimeenda wapi. Kachukua kitovu kapita kwenye ziwa lake, anaondoka nao. Nini? Anataka aiendeleze yale ambayo yanahusu baba yako, upande wa baba yako. Ndio maana nasema hivi, iko nguvu kubwa sana tunapokamata mambo yanayohusu baba zetu. Kumbuke ya kuwa wewe unaunganika kwa babu yako kupitia baba yako. Ndio maana inaanza jina lako, inakuja jina la baba, kisha jina gani? Jina ambao wanaukoo wote wanao, ambao ni jina la ukoo. Unakuta kabisa kuwa umeunganika na baba yako kupitia jina la baba yako, jina la ukoo. Umeunganika na mtoto wa baba mkubwa kupitia jina la ukoo. Umeunganika na babu yako kupitia jina la ukoo. Umeunganika na ndugu wote wa kijijini kwako kupitia jina la ukoo. Lakini jina hilo la ukoo ilikuja kwa baba yako, ikaja kwako. Sema, ninayafuta majina yaliyounganika kwangu, ibaki jina langu na majina mengine yawe majina ya kimungu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni wa ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mabaya yote yaliyekuwa yananifuatilia nimejitenga nao. Sasa nimeingia katika ukoo ambao ni urithi wa mema, urithi wa kufanya kazi ya Mungu, urithi wa baraka za Bwana katika jina la ukoo wa Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona watakatifu wa Bwana, hakika yake mabaya yote aliyetenda baba yako, wewe ulikuwa kwenye viuno vyako na wewe ulitenda. Kama baba yako alitenda mema na wewe ulitenda mema. Ibrahimu, acha nikuchekeshe. Umejua tumependa sana kuongea upande mzuri wa Biblia, lakini Biblia inaongea pande zote. Umeona, Isaka alikuwa kwenye kiuno cha Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mwongo, si mwongo? Isaka hakuongopea kule na yeye kuwa Rebeka ni dada yake. Ina maana wakati Ibrahimu alipokuwa anasema uongo kule Misri na kusema uongo kule kusini Gerari kwa mfalme yeye Abimeleki, na Isaka naye alikuwa kwenye kiuno chake, na Yakobo naye na uongo wake alikuwa kwenye kiuno chake. Ndio maana nasema hivi, uongo wa baba yako imekufuata, mabaya baba yako yamekufuata. Sema, najitenga na mabaya baba yangu, najitenga na balaa za baba yangu, najitenga na laana za baba yangu, najitenga na utoaji wa sadaka kwa shetani ya baba yangu, najiunga na mema tu aliyependa baba, nami najiunga na Kristo.
Maana alitenda mema katika maisha yake yote hapa duniani na anatenda mema hadi sasa kupitia Roho Mtakatifu ndani yangu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Wacha nikwambie, Kaini alikuwa na matatizo gani? Maskini Kaini alizaliwa kutoka kwenye mbegu mbaya Adamu. Uongo wa Isaka, maana akiwa katika viuno vya Ibrahimu, Ibrahimu anasema uongo, anasema huyu hapa ni sister, anamuita Sara sis, sister. Sara anasema yes brother. Sasa ukishasema sister, wapo wakina shemeji wanajiandaa, si ndio? Wanataka kuwa shemeji zako, wanakuwa wengi. So alipokuwa sister, mfalme akasema hey, mbona kana miaka 75 lakini mbona karibu? Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Kumbe hata katika miaka zaidi ya 70 bado anaweza ukawa mdogo mpaka mfalme akataka kumuoa. Umeona sasa, miaka yako yarejeshwe nyuma kama Bwana anavyomrejeshea tai ujana wake. Uonekane, uwe na baby face, uwe na afya njema kama kijana mdogo kwa jina la Yesu. Sara na 75, mfalme anakufa mpaka anaoza. Nasema hivi, hii inatuonyesha kuwa Sara hakuchuja. 75, mfalme anatupa kete ya kumwoa. Si mfalme Farao tu, mfalme Abimeleki wa Gerari anatupa kete. Sasa hivi ukiwa 75 ukisema unataka kuolewa, watu wote watakucheka, si ndio? Sasa kama una 50 40, usikate tamaa, maana bado ndio uko kwenye robo ya Sara. Haleluya. Nasema hivi, mabaya aliyefanya Ibrahim yalifuata watoto wake. Mabaya aliyofanya Ibrahim kwa kumjua mjakazi ilimletea uzao wa mjakazi mabaya. Mpaka leo kuna uhasama kati ya uzao wa nani, wa Sara na nani, na mjakazi. Watashika nguo chanika kule Mashariki ya Kati, Waisraeli hawaelewani na wale ndugu zao Waarabu. Nini? Ibrahim ndiye aliyeleta uhasama huo. Je, baba yako kwa njia moja ama nyingine kuna mambo alichofanya? Ndio maana wiki hii tukienda mpaka Jumapili tukipiga panga, ngozi yako inalainika vizuri sana, sura yako inatakasika, yani muonekano wako unarejea, ujana wako unarejea. Kale kasura kalikuwa ka baba yako, kalikuwa kaonga alafu kazinzi vibaya mno. Mabaya aliyofanyaga bila shaka yaliibuka wapi? Yaliibukia katika uzao. Ndio maana Bwana hupatiliza watoto uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wote wamchukiao Bwana. Umeona ya kuwa sasa alichokifanya babu yangu kama ni kizazi cha kwanza, baba yangu kizazi cha pili, mimi kizazi cha tatu, watoto wangu kizazi cha nne. So Bwana anapatiliza uovu wa baba zetu, ina maana babu na baba, kizazi cha tatu ambao ni mimi na watoto wangu. So mimi na watoto wangu, alichokifanya baba yangu na baba yake, babu yangu, inanifuata mimi. Lakini ukianzia kwa baba yangu kama kizazi cha kwanza, mimi kizazi cha pili, watoto wangu kizazi cha tatu, na watoto watoto wangu kizazi cha nne. Baba yangu alichokitenda na nilichokitenda inakuja kupiga watoto wangu na wajukuu wangu. So muunganiko upo, lakini jina langu linaunganika na jina la ukoo. Jina langu linakwenda kupotea katika wajukuu wangu, lakini bado naunganika na wajukuu kwa sababu jina la ukoo bado na wajukuu wanakuwa naye. So kama wewe ulimpaga baba yako, mtoto wako jina la baba yako, ina maana wewe ulirithisha mtoto wako mara ngapi? Maana wewe si tayari wewe uko wewe jina la baba yako ni ya pili. Sasa unakuta wewe jina la mtoto wako ni jina la baba yako la kwanza, alafu jina la pili pia iko. So umempa double portion, umempa mgao mara ngapi? Mara mbili. Ndio maana nasema hivyo, Takatifu Bwana. Roho Mtakatifu anachokufundisha amekusudia, maana haya ndio Roho Mtakatifu anaingia ndani sana. Tutakwenda kwenye vijiji vyetu. Saa nyingine unachokitafuta mjini hapa unanunia watu wengine, lakini ipo kijijini kule. Zimezikwa kama Yakobo alivyozika nini? Zile pete za masikio alivyozika chini ya mwalomi. Mwalomi wa kijiji chako kipo, Tunachotakiwa tuyafuatilie na kuyaweka sawa. Ndio maana maombi kama haya, upinzani ni mkubwa sana. Imebidi niwache gari mbali nipande pikipiki, imebaki dakika 20, nimepaishwa kidogo tuingie kwenye gari, lakini nikasema Bwana tunapaa. Sema haleluya. Dakika 20 nimepaa kutoka mbali, nimefika kwa mnasema kwa nimekumbusha kuwa sasa yale ya jana ndio yameishia jana. Na akasema shetani umeanza kunicheka wakati hata bado. Nikasema nitakukomesha. Dakika 20 nikapanda mwendo kasi. Tumeteleza mbele ya magari. Kidogo tuingie kwenye gari. Watu wanapiga kelele, nasema twende. Twende. Imekuwa haijakuwa. Inapopingwa hakikisha umefika kwa jina la Yesu. Ipo kitu kinachofanyika watu wawili wanapopatana na wanapopatana hapa duniani, na lolote wanapoomba kutoka kwa Baba anawapa wapi? Ametupa, maana yeye ni mwaminifu. Amesema leteni hoja zenu nzito, tuhojieni nanyi ili mpate kupata haki zenu. Hizi ni hoja ambayo ni nzito. Jasho haiwezi kunitoka bure, jasho haiwezi kukutoka bure. Unapoona jasho mahali, jua kuna kazi, ipo shughuli. Ukiona mtu anatoka na jasho anatembea, jua kabisa msaka tonge huyo, tonge linasakwa. Kuna kilichokuwa kinasakwa hapa. Sema asante Bwana, maana maagano yote yaliyoniunganisha na yule kijana wa zamani ibakie kuwa kati ya kijana wa zamani. Mimi ni kijana mpya na uzao wangu na mwanzo mpya inaanzia kwangu sasa. Mabaya yote yaishie kwenye kijana yule wa zamani. Wewe kijana wa zamani, mabaya yote na kusindikiza nayo, na hakika yake utakaso kwako katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa tunafikia muhimu, lakini kesho tutaendelea na maombi ya mfungo, alafu tunaiunganisha na ibada. Amina, ambayo itakuwa kama sasa hivi tumeona.